Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Masauni, Mheshimiwa Shehe wa wilaya, viongozi wote wa wilaya, mkoa, kamati ya ulinzi na usalama, ndugu wakufunzi, mama zangu, wanafunzi wetu wa vyuo vikuu kutoka Morogoro na maeneo mbalimbali, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, taasisi zetu za dini zinafanya kazi kubwa sana na nzuri. Ukiona watoto kama hawa wamepewa elimu ya dini, wanatusaidia sana Mheshimiwa Waziri kuimarisha malezi na kuondoa mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo moja ya jambo kubwa sana na zuri ambalo umelifanya ni hili hapa, viongozi wa dini. Hawa viongozi, hawa vijana wakipewa elimu nzuri, na wakati wanaimba nikawa nampeleleza hapa shehe, huu wimbo una maana gani? Akanambia wimbo unasema hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Ni jambo la msingi sana. Tukikaa tukiwa tunakumbushana mambo muhimu ya Allah, basi mtaendelea kuwa wanafunzi na viongozi watarajiwa wema. Mtaepukana na mambo ambayo sio mazuri, ambayo Allah hakuyaishi. Nasi tuwe mfano. Elimu mliompata iende kule kwenye jamii, wafundishe wenzenu, muwe mfano. Mheshimiwa Waziri, tokea nimekuja Kisarawe tunashirikiana sana na viongozi wangu wa dini sana sana sana, na hivi karibuni tulikuwa na kikao cha makamati ya ujenzi wa msikiti wetu wa Shehe. Shehe wilaya Ilala hana msikiti. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba tufanye namna tuone ili tuanze kujenga ule msikiti, na floor ya kwanza walituambia ni shilingi kama milioni 56, 83. Kwa hiyo wana vitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wewe ni muumini na ni mnyenyekevu, ni mpole na una wito wake Allah, ndio maana umesafiri leo, ulikuwa na ratiba nyingi sana, umekuja hapa. Ikikupendeza na ukiridhia, tuwashike mkono pale, hata simenti mfuko 200, Mheshimiwa Waziri, ili mradi viongozi wetu hao wazee mashehe waweze kupata sehemu nzuri ya kuwa nakaa na kumtukuza Mwenyezi Mungu ambaye wao wanamwamini Mtume Muhammad. Itakuwa ni jambo la msingi sana Mheshimiwa Waziri. Nasi ngazi ya wilaya tumeanza, tumekuwa tukikutana mara kwa mara. Nikifika pale wananiita wale wazee, wanasema DC, unaona sasa wewe una ofisi, sisi hapa hatuna ofisi. Na nimshukuru sana mkurugenzi, alishawapa eneo Mheshimiwa Waziri, na nilishapeleka mifuko ya simenti 100 kwa ajili ya kujenga na ofisi ya shehe. Na sasa hivi tunachotaka sasa ni kujipanga. Tulipanga wiki iliyoisha twende kwa shehe wa mkoa na mkuu wa mkoa, tuanze mchakati wa kuwatembelea wadau watusaidie tujenge ule msikiti. Niwapongeze sana walimu, niwapongeze sana sana sana. Next time na mimi wakati mafunzo yanaanza mnikaribisha, hata nikija hapa na sukari sio mbaya, na mimi nipate baraka zake ara. Wakati kwa kukimbia kimbia huku unaweza kukuta na mimi nime
Sisi ni nani jamaa?
sisi
Sisi ni nani jamaa?
sisi
Tanzania ni nani jamaa? Masauni ni nani jamaa? Magoti ni nani jamaa? Hiyo.
tegemea tegemea tegemea. Takbir! Na mimi nakuja taratibu. Mheshimiwa Waziri, kiongozi wetu mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana upendo sana na viongozi wa dini, anathamini sana masuala ya dini na amekuwa ni role model wetu masuala yote ya dini.
Na ndio maana hata waziri wetu alikuwa Dodoma, alivyosikia ana mwaliko amekimbia usiku kucha kuja hapa. Hawa ndio viongozi tunawataka waendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini kupata malezi bora. Mwendeni muwe mfano. Haya mavazi yana heshima, yaendane na matendo yenu na elimu mlioipata. Katoeni elimu, muwakemee wale wote ambao wanaleta kuvunjia heshima ya dini yetu ya Kiislamu. Msimame bila kuoneana aibu, msimame bila kuoga uoga wote. Mpiganieni ala ili matendo mema yaendelee kuwepo katika maisha yetu. Lakini mkitoka hapa mwende msome. Wale wa vyuoni rudini vyuoni, muda wa dini wa dini na muda wa masomo wa masomo, ili tuendelee kumpendeza Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuahidi tutaendelea kushirikiana na viongozi wote wa dini na zetu ya Kisarawe kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Nami huyu shehe na wazee walioko nyuma ni marafiki zangu, tunakutana sana. Tulianzia kule Kiluvya kwenye ile issue msikiti, jengo linaendelea vizuri na wale jirani wanaendelea, na tumekuwa tukiwatembelea mara kwa mara. Na mimi na shehe haipiti wiki hatujaonana, tunaonana sana, tunashirikiana. Jambo lake ni jambo letu, jambo letu ni jambo lake. Kwa sababu gani? Hapa wilaya lazima tushirikiane sana sana, na malezi sana, tusaidiane sana sana sana. Wilaya yetu imekuwa na ubakaji na ulawiti. Nyie mkipata elimu mnatusaidia tuwakemee wale wabaya. Na nyie watoto, ukiona mtu ambaye analeta mambo sio mazuri, mshtaki kwa shehe, mshtaki kwa mwalimu, msemee, ili sisi na sisi tukipata taarifa tuweze kuwashughulikia, ili na nyie muishi, muje umpendeze Mwenyezi Mungu, muwe wakubwa kama hao walimu, mkatoa elimu kwa wenu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana na asante sana Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir